Kinachofanikisha biashara sio kinachouzwa bali anayeuza. Unaweza ukawa unauza bidhaa muhimu sana kwa watu lakini usipate wateja, kwa sababu watu wananunua watu kabla ya bidhaa. Wateja wanapofanya maamuzi ya kununua, wanakununua wewe zaidi kuliko wanavyonunua bidhaa yako. Na ndio maana kuna watu ambao wameanzisha biashara wamefeli katika biashara zile zile ambazo zimefanikisha watu wengine. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako elewa kuwa utakapoanzisha biashara au katika biashara unaoifanya sasa, kitakachokufanikiwa ufanikiwe kwenye hiyo biashara sio ubora wa bidhaa yako, sio bei, bali ni wewe zaidi unayeuza, kwa sababu people buy people, people buy you. Watu wanakununua wewe kabla ya bidhaa husika. Karibu sana katika YouTube channel yangu hii ya Victor Mwambene. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Katika siku ya leo nataka nikufundishe falsafa muhimu sana. Hii ni falsafa ambayo itakusaidia kupata matokeo makubwa katika biashara. Ni falsafa itakayokusaidia kuhakikisha kila mteja anayekuja dukani kwako aendelee kubaki kuwa mteja wako, na aliyekuwa mpya awe loyal customer, awe ni mteja wako wa siku zote. Leo tutajifunza kuhusu people by people philosophy au falsafa ya watu hununua watu. Karibu sana katika channel yangu hii ya Victor Mwambene. Kama ndio kwa mara ya kwanza upo katika channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea video mpya. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara na ni mwandishi wa vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza ni hiki hapa, kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini kitabu changu cha pili ni hiki ambacho huu pia nimeeleza somo la leo, ambacho kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Huu pia utajifunza hii falsafa nitakwenda kukuelekeza. Lakini kitabu changu cha tatu ni hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. I mean kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kitabu changu cha tatu hicho. Sasa katika siku ya leo nataka nikuelekeze falsafa hii niliyojifunza ambayo imenisaidia mimi na imewapa matokeo wafanya biashara wengi sana. Falsafa hii inaitwa People by People philosophy au falsafa ya watu hununua watu. Falsafa hii inasema kwamba kinachofanikisha biashara sio kinachouzwa bali ni anayeuza. Yaani wateja wanapofanya maamuzi ya kununua wanaangalia zaidi muuzaji kuliko wanavyoangalia bidhaa yenyewe. Wateja wanaweza wakanunua sehemu yoyote ile, wanaweza wakanunua Mwenge, wanaweza wakanunua Kariakoo. Hapo hapo Mwenge kuna wauzaji wengi. Kwa kinachowafanya wanunue watu kutoka kwa muuzaji A na sio B, sio sana swala la bidhaa. Mara nyingi ni swala zima la mahusiano ambayo wewe uko nayo na wateja wako. Kama kuna siri kubwa ambayo unatakiwa uielewe katika biashara ya kufanikiwa, ni siri ya kujenga mahusiano mazuri na wateja wako. Kwa falsafa hii ya people by people au watu hununua watu inaeleza kwamba watu wananunua kwa watu wanaowafahamu. Kama wateja hawakufahamu, hawawezi kununua kwako. Na hii ndio sababu ya kwa nini kama ukifungua duka kwa mara ya kwanza inakuwa ngumu sana kupata wateja katika miezi ya mwanzo, inakuwa ngumu sana kupata faida katika miezi ya mwanzo, kwa sababu watu wanakuwa hawajakuamini. Wananunua kwa watu wanaowafahamu, wanaowazoea, kwa sababu wanajua hawa sio wauni tayari. Wateja wengi hawapendi kubeti kwamba hivi nikinunua kwa huyu vipi akiwa muuni akinifanyia uhuni, na vipi akiniuzia kitu feki, vipi akinipa bidhaa ambayo iko chini ya viwango. Kwa watu wanakuwa na hayo mashaka mpaka wakujue. Kwa hiyo falsafa hii inaeleza kwanza watu wananunua kwa watu wanaowajua. Kwa hiyo unapoingia sokoni kwa mara ya kwanza, hakikisha watu wanakujua. Sio tu wajue wewe ni nani unauza nini. Watu wanatakiwa wajue wewe ni nani, unauza nini, una bidhaa zipi, na pia competitive advantage yako ni ipi, wajue faida ya kununua kwako ukilinganisha na kununua kwa wengine, wajue selling point yako, wajue wajue mbinu zako, wajue ofa zako. Yaani wanatakiwa wajue vitu vingi. Sio tu wajue kwamba wewe unauza suti huko Mwenge, wewe unauza kompyuta huko Kariakoo. Wanatakiwa wajue zaidi ya hivyo, wajue vitu vya upekee ambavyo viko kwako ambavyo viko kwa wengine, wajue ofa zako, wajue warranty zako, wajue guarantee zako, wajue uaminifu wako, wajue tabia zako, wajue vitu vingi kuhusu wewe. So hicho ni kitu cha kwanza cha kukielewa kwenye hii falsafa ya watu nunua watu. Watu wananunua kwa watu wanaowajua. Jambo la pili kuhusu falsafa hii, watu hununua kwa watu wanaowapenda. Kama wateja hawakupendi, hawawezi kununua kwako. Unataka kupata wateja wengi, hakikisha una juhudi za makusudi za kuwafanya wateja wako wakupende. Kinyume na hapo, huwezi ukafanikiwa kabisa kwenye biashara. Lazima watu wakupende. Unafanyeje watu wako wakupende? Kuna njia nyingi unazoweza kuzitumia kuwafanya wateja wanaofika dukani kwako kwa mara ya kwanza wakupende. Kuna njia nyingi unazoweza kuzitumia kuwafanya wateja wako wale wale wa kila siku waweze kukupenda. Njia ya kwanza unaweza ukaitumia ukatoa ofa kwa kila mteja mpya anayekuja dukani kwako. Automatically tu mtu ataanza kukupenda. Mwambie, wewe bwana umekuja dukani kwetu kwa mara ya kwanza kununua Labda mtu ananunua vile vitu ambavyo vinatumika mara kwa mara, labda mtu amekuja kununua vyombo kwa mara ya kwanza dukani kwako. Mtu amenunua labda masufuria, amenunua sahani, unampa na unamuongezea labda na vikombe bure. Unamuongezea hata vikombe vile vitatu. Anambia bwana wewe, kwa sababu umekuwa mteja wetu wa mpya, tunakuongezea, tunakupa ofa ya kunyongeza vikombe au sahani. Kwa hapo umeshamfanya mtu aanze kuwa interested na wewe. Kumfanya mtu akupende ni kumfanya mtu akufikirie vizuri, kumfanya mtu akupende ni kumfanya mtu aweze kuwa interested na wewe. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo linahusika kwenye falsafa hii ya watu nunua watu, kwamba watu wananunua kwa watu wanaowapenda. Na ili watu pia wakupende lazima ujifunze kuokoa muda wa wateja wako, na lazima pia uwe unaongea ukweli, usiwe ni muongo wala mdanganyifu kwa chochote kile. Lakini pia lazima uwe ni mtu wa huduma wa kasi kuliko watu wa huduma wengine walioko sokoni. Wateja wapendi kupotezewa muda. Ili wateja wakupende lazima uweze kuokoa muda wao, lazima pia uwe unajifunza kutumia ofa mbalimbali na vitu kama hivyo hapo. Na unaweza pia ukawa mshauri kwa wateja wako. Kabla hajanunua kitu unamshauri, unamuelimisha. Hizo ni njia pia ambazo wateja wako wanaweza wakakupenda. Kwa hiyo tumia mitandao ya kijamii pia kuelimisha, kufundisha. Hizo vitaongeza mahaba. Watu watasema, bwana mimi kompyuta simu siwezi kununua zaidi ya sehemu fulani bwana, kwa sababu huyu jamaa ananielimishaga vitu vingi, ananishauri, nikitaka ushauri kuhusu simu ananipa, nikitaka ushauri kuhusiana na kompyuta yangu ananipa. So hivyo ni njia unazoweza kuzitumia kuzinaniu. Kitu cha tatu kinachohusika kwenye falsafa ya watu nunua watu, wateja hununua kwa watu wanaowaamini. Na hiki ndo muhimu zaidi. Wateja hununua kwa watu wanaoamini. Wateja hawatanunua kwako kama hawakuamini, mpenzi mtazamaji. Sasa nikwambie tu kuna sales objection ambazo zipo nyingi, yani vikwazo vya watu kutokununua. Yani kuna sababu nyingi za kwa nini watu wengi hawanunui bidhaa kwa mtu fulani. Lakini ukichukua hizo sababu zote, miongoni mwa sababu kubwa zaidi, watu hawanunui kwako kwa sababu hawakuamini. Kwa hiyo ukiweza kuhakikisha unatengeneza mazingira ambayo watu wanakuamini kwa 100%, utauza kuliko mtu yoyote aliyoko sokoni. Kwa hiyo katika ile industry uliopo, katika sekta uliopo, kama labda uko kwenye sekta ya elimu, hakikisha watu wanakuamini kuliko mtu yoyote kwenye sekta ya elimu ambayo unaiuza, bidhaa unazoziuza, kama labda uko una shule, una daycare. Katika sekta ya afya, katika sekta ya teknolojia, unauza kompyuta, unauza simu, hakikisha watu wanakuamini kweli kweli. Sasa unawezaje ukawafanya wateja wakakuamini? Kwa sababu wateja wananunua kwa watu wanaoamini na sio vinginevyo. Unawezaje ukafanya? Kuna njia nyingi. Kuna siku zijazo hapa nitakuja kuwekea somo la mbinu za kuhakikisha wateja wanakuamini, mbinu za kujenga uaminifu. Lakini njia unazoweza kutumia wateja kukuamini, tumia warrant na guarantee. Kuna bidhaa usipotumia warranty au guarantee huwezi kuuza kabisa. Warranty ni pale ambapo unamwambia mtu ukinunua leo simu warranty yake ni miaka 2. Ukinunua kompyuta kwetu warranty ni mwaka mzima. Ikikusumbua tatizo lolote wewe njoo tutakurekebishia. Hiyo ndo warranty unazoweza kutumia. Guarantee ni kwamba unamwambia kikipata shida rudisha, sisi tutakubadilishia kifaa au tutakurudishia hela yako. Guarantee ni pale ambapo unamwambia usipopata matokeo na dawa hii njoo tutakurudishia hela yako. Wateja wanaogopa kununua kwa sababu wanaogopa kupoteza pesa. Kwa warranty na guarantee zinawaondoa hofu ya kupoteza pesa. Na mwisho wa siku utauza kuliko watu wengine. Njia nyingine unaweza kujenga uaminifu, hakikisha unapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Yaani mitandao ya kijamii zaidi. Sana sana Instagram, Facebook, ukiwezekana kama ni YouTube. Huko watu wakikupekua wanaona huyu jamaa ana uwezo, huyu mtu ana uwezo kweli, anajua anachokifanya. Yaani mitandao ya kijamii kazi yake ni kuonyesha uwezo wako. Kwa hiyo ikishaonyesha uwezo wako watu wanakuamini. Sisi tunaelewana? Lakini pia uwe na website ikiwezekana. Hivyo vyote digital platforms zitakusaidia kujenga uaminifu. Lakini njia nyingine unaweza kuitumia kujenga uaminifu katika biashara, uwe na ofisi. Kuuza online ni jambo zuri, lakini jitahidi uwe na sehemu ambayo unapatikana. Sisi tunaelewana eh? Lakini pia kwenye mitandao hiyo ya kijamii pia hakikisha watu wanakuona. Sio kila siku unaposti vyombo tu, watu hawajawahi kuona sura ya muuzaji. Make sure watu wanakuona. Sisi tumeelewana eh? Kwa kuna mambo mengi unaweza kuyatumia kujenga uaminifu katika biashara yako. Hayo ni machache ambayo yatakusaidia. Kumbuka, watu wananunua kwa watu wanaoamini. Hivi ndivyo falsafa inatueleza. Sasa hapa kuna mambo mawili matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, swala sio nini kinauzwa, swala ni nani anauza. Narudia tena, swala sio nini kinauzwa, swala ni nani anauza. Wakati mwingine sio swala la inauzwa bidhaa aina gani, wakati mwingine ni nani anauza hiyo bidhaa. Na hapa ndio maana makampuni makubwa yanatumia celebrities. Unaangalia hapa Pepsi inatumia Diamond Platnumz. Kuna muda Coca nao wanalazimisha wamtumie Diamond Platnumz. Kuna makampuni makubwa yanatumia wa celebrity mbalimbali kama vile wakina Idris Sultani, wanawatumia celebrity mbalimbali kutangaza bidhaa zao. Kwa nini hawa makampuni makubwa yanatumia watu wenye ushawishi katika jamii? Wanatumia kwa sababu wanaelewa hii falsafa kwamba watu wananunua watu. Yaani mtu akishaona Idris Sultani Anapanda, anatumia aina fulani ya usafiri, anatumia aina fulani ya simu, basi anaona kumbe hii simu na mimi naweza nikaitumia, anajiona kama na yeye ni star. Sisi tumeelewana? Kwa make sure unaweka mikakati kwenye biashara yako kutumia watu wenye ushawishi katika jamii, kwa sababu watu wananunua watu. Mtu akishaona hizi kompyuta hizi amezitangaza msanii anaitwa Nandy, kwa hiyo mtu anaona kumbe basi na mimi naweza nikazitumia. Kama Nandy ameziamini mpaka anakuwa balozi wao, na mimi naweza nikatumia kompyuta kama hii. So sio nini kinauzwa bali ni nani anayeuza. Tumia watu wenye ushawishi. Lakini kingine, jifunze kujali wateja wako. Njia bora ya kuhakikisha kwamba wateja wanakununua wewe ni kupitia customer care. Boresha huduma yako kwa wateja. Nimeshafundisha somo la customer care hapa siku za nyuma. Kwa hiyo kama unahitaji unaweza ukaliona hapa hilo somo la customer care kwenye YouTube channel yangu hii. Kwa hiyo jifunze huduma nzuri kwa wateja. Simama pindi mteja anapoingia dukani ofisini kwako, mpokee kwa tabasamu, mshukuru kwa kuwachagua kuja kununua kwenu, mwambie utafurahi kumuona siku nyingine, lakini pia jitahidi kufuatilia maendeleo yake baada ya kununua bidhaa. Sio mtu amenunua kwako TV alafu umekaa tu kimya. Kama imemsumbua mpigie simu baada ya wiki mbili tatu. Vipi TV unaionaje? Vipi nani? Unaonaje kompyuta? Haijakusumbua, haijapata shida. Mtu anaona kumbe huyu mtu anajali, sio tu kwamba anawaza kupata pesa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa uelewe. Mwisho na kwa muhimu, defection, kuna kipimo kinaitwa defection rate. Defection rate ni kipimo kinachotumika kupima ni kiasi gani cha wateja wako hatarini kukukimbia wewe kwenye biashara yako. Sasa utafiti kutoka Marekani umebaini kuwa kila mwaka makampuni ya Kimarekani yanapoteza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 61 kutokana na poor customer service, yani kutokana na huduma mbovu kwa wateja. Kwa hata na wewe kwenye biashara yako kuna kundi kubwa la wateja ambao wako hatarini kukukimbia, kuacha kununua kwako kwa sababu ya poor customer service au huduma mbaya au mbovu ya kwa wateja wako. Jifunze mambo mengi kuhusu customer care na always kumbuka kwamba people buy people au people buy you. Watu wanakununua wewe kabla hawajanunua bidhaa. Haijalishi bidhaa yako ni nzuri kiasi gani, huduma yako ni nzuri kiasi gani, ina ujazo kiasi gani, ina ubora kiasi gani. Kama wewe unayeuza au wafanyakazi wako wanaouza hawajui jinsi ya kuishi na wateja, watu hawawezi kununua. Kitu kikubwa nilichojifunza kwenye maisha ni kwamba watu wanaofanikiwa kwenye maisha sio wenye akili kuliko watu wengine, sio wenye uwezo kuliko watu wengine, bali ni watu wanaojua kuishi na watu vizuri. Na kupendekezea vitabu kama vitatu vinne hivi, lakini pia unaweza ukavipata kwenye duka letu la vitabu. Kuna vitabu kama vitatu hivi. Kitabu cha kwanza na kushauri ununue kitabu kinaitwa People Buy You cha Bwana Jeb. Huyo ni mtu kutoka Marekani huko. Lakini pia unaweza kununua kitabu cha Mtanzania mwenzetu kinaitwa People Buy People cha Bwana Charles Nduku. Lakini pia unaweza kusoma kitabu cha How to Win Friends and Influence People cha Bwana Dell. Lakini pia unaweza ukasoma vitabu vingine kama People Skills. Vyote hivi vitakusaidia kuelewa kuhusiana na swala zima la People Skills. Asante sana, hadi wakati mwingine. Tafadhali nina vitabu vitatu hapa na kushauri sana uweze kuvisoma. Kitabu cha kwanza hiki hapa ambacho ndo kwa sehemu pia nimeeleza mambo mengi kuhusiana na watu hununua watu. Kitabu hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Utajifunza mambo yote yanayohusu kuanzisha mpaka kufanikisha biashara, ikiwemo mbinu za kuongeza wateja na mbinu za kuongeza mauzo katika biashara yako, jinsi ya kuwashinda washindani kwenye biashara, jinsi ya kutangaza biashara yako na mambo mengine, jinsi ya kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, mbinu za kupata wazo bora la biashara, jinsi ya kuchagua biashara sahihi ya kufanya. Lakini kitabu kingine ni hiki cha Kanuni 20 za Fedha ambacho kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha sahihi kwa usahihi kabisa. Lakini kitabu changu kingine ni hiki cha Nguvu ya Kujua kinachoelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Vitabu hivi ni 30,000, lakini kwa sasa utavipata kwa ofa ya shilingi 20,000 tu. Popote ulipo Tanzania unaweza kupata vitabu hivi, hata nje ya Tanzania. Nifuatilie zaidi kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Lakini pia kupata vitabu hivi unaweza kutafuta kupitia namba za simu zinazopita kwenye skrini hizo, 0744126640. Hakikisha una subscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Nisahau kunifollow kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, hadi wakati mwingine.